Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Rais wa Urusi Vladimir Putin amempongeza Donald Trump kwa ushindi wake wa uchaguzi, akimtaja kuwa ni mtu jasiri. Akizungumza katika hafla moja katika mji wa Sochi nchini Urusi, Putin alisema kuwa Trump alidhulumiwa kutoka pande zote katika muhula wake wa kwanza katika ikulu ya White House. Putin pia alisema kuwa madai ya Trump kwamba anaweza kusaidia kumaliza vita nchini Ukraine yanastahili kuzingatiwa. Wakati wa kampeni yake, Donald Trump alisema mara kwa mara kwamba anaweza kumaliza vita hivyo kwa siku, lakini hajawahi kufafanua ni jinsi gani angefanya hivyo. Wakati wa hotuba hiyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza kwa saa kadhaa akiangazia mada tofauti. Pia alizungumzia jaribio la kumuua Donald Trump mwezi Julai, akisema kuwa lilimvutia sana. Baada ya kupigwa risasi, Trump aliinua mkono akiwa amekunja ngumi hewani na kusema maneno "pigana, pigana, pigana", kabla ya kuondolewa katika eneo la tukio na maafisa wa huduma ya usalama wa viongozi, yani Secret Service. "Kwa mtazamo wangu, alionyesha ujasiri," Putin alisema. Alipoulizwa ikiwa yuko tayari kufanya mazungumzo na Donald Trump, Putin alijibu, "Tuko tayari, tuko tayari." Siku ya Alhamisi, Trump alikuwa tayari amesema kwamba yuko tayari kuzungumza na Putin, akiambia NBC News, "Nadhani tutazungumza." Hii ni habari kubwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin akimpongeza Donald Trump kwa ushindi wake katika uchaguzi, lakini pia akizungumza ya kwamba wapo tayari kwa ajili ya kuzungumza na Donald Trump ikiwa atahitaji kuzungumza kwa ajili ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. "Tabia yake wakati wa kujaribu maisha yake iliacha hisia kwangu, aligeuka kuwa mtu shujaa," Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema katika kongamano hilo la kimataifa kufuatia hotuba katika eneo la mapumziko la Bahari Nyeusi la Sochi. Alijidhihirisha kwa njia sahihi kabisa kwa ujasiri kama mwanaume, aliongeza Putin. Lakini pia Putin alisema kwamba kile Trump amesema kuhusu hamu ya kurejesha uhusiano na Urusi kusaidia kumaliza mzozo wa Ukraine, kwa maoni yangu inastahili kuzingatiwa. Kremlin hapo awali ilikaribisha madai ya Trump kwamba anaweza kufanya mazungumzo ya kumaliza mzozo nchini Ukraine katika masaa 24, lakini ikasisitiza kwamba itasubiri hatua madhubuti za kisera. "Ningependa kuchukua fursa hii kumpongeza kwa kuchaguliwa kwake kuwa rais wa Marekani," Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema katika kipindi cha maswali na majibu kwenye mkutano huo. Kuhusu kile anachotarajia kutoka kwa utawala wa pili wa Trump, Putin alisema, "Sijui nini kitatokea sasa, sijui. Kwake huu bado ni muhula wake wa mwisho wa urais, atakachofanya ni swala lake," aliongeza Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye mwaka huu alianza muhula wa tano utakaomweka madarakani hadi mwaka 2030 na anaweza kutafuta miaka 6 zaidi madarakani baada ya hapo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Alhamisi kuwa Kremlin haiondoi uwezekano wa kuwasiliana kati ya Putin na Trump kabla ya kuapishwa, ikizingatiwa kwamba Trump alisema atampigia simu Putin kabla ya kuhamishwa. Peskov amesisitiza kuwa Moscow inaiona Marekani kama nchi isiyo na urafiki ambayo inahusika moja kwa moja katika mzozo wa Ukraine. Alipuuzilia mbali hoja ya kwamba kushindwa kwa Putin kumfikia Trump haraka kunaweza kuharibu uhusiano wa siku zijazo, akisema kwamba uhusiano wa Moscow na Washington tayari uko katika hatua ya chini kabisa katika historia, na akisema kuwa itakuwa juu ya uongozi mpya wa Marekani kubadili hali hiyo. Msimamo wa tahadhari wa Kremlin ulionyesha mtazamo wake wa kura ya Marekani kama chaguo kati ya uwezekano mbili zisizovutia. Wakati Trump anajulikana kwa kupendezwa na Putin, kiongozi huyo wa Urusi amerudia kusema kwamba wakati wa muhula wa kwanza wa Trump kulikuwa na vizuizi vingi na vikwazo dhidi ya Urusi kama ambavyo hakuna rais mwingine aliyewahi kuletwa mbele yake. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi na kwa habari mbalimbali, endelea kwa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.